Karibu sana ndani ya Extra Online TV, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako hapo, sisi tutayasoma, yaani nikimaanisha comment kuhusiana na taarifa ambazo nakujuza kila wakati. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza niandikia maoni yako kuhusiana na story mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni mshambuliaji Ibrahim Ajibu hana nafasi ndani ya kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba, na moto wake umefifia mno tofauti na misimu miwili mfululizo aliyokuwa akipiga Yanga, huku baadhi ya mashabiki wakimponda amefulia na wengine wakitaka ahame, lakini meneja wake amefichua kinachomponza. Ajibu aliyetisha akiwa Jangwani chini ya kocha Mwinyi Zahera kiasi cha kuteuliwa kuwa nahodha wa timu akiwa amevunja rekodi tamu ya kufunga mabao 7 na kutoa asisti 16. Amepoteza namba Msimbazi na kufanya mashabiki wa mnange kwa kitendo chake cha kujirudisha Simba kwenye mziki mnene. Hata hivyo, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amefichua kinachomfanya mshambuliaji huyo kikosini licha ya kusifika kuwa na kipaji kikubwa cha soka. Rweyemamu ameeleza kuwa aliyemuibua Ajibu ndani ya kikosi cha vijana cha Simba miaka kama 10 iliyopita. Amesema mshambuliaji huyo sio kama ameshuka kiwango, ila kinachomwangusha ushindani mkubwa uliopo Msimbazi na pia utayari wa kupambana kupata namba kikosini au katika kikosi cha kwanza. Meneja huyo pia ameweza kusema anaamini Ajibu akienda kokote anaweza kufanya makubwa kama alivyotokea alipotimka kwa misimu miwili kwenda Yanga na kutengeneza heshima kubwa. Ajibu leo kama atatoka na kwenda sehemu nyingine anaweza kucheza kama alivyokuwa huko nyuma baada ya kutoka wekundu wa Msimbazi. Simba ni mchezaji mzuri, lakini upana wa kikosi chetu unachangia yeye kutokuwa katika sehemu ya kikosi cha kwanza. Lakini pia aliweza kuongeza pia katika timu yoyote kila mchezaji ambaye yupo kwenye kikosi ni wajibu wake kuhakikisha anapata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Upande wa benchi ili uweze kucheza huwa wanaangalia utayari wa kimwili, kiakili na upambanaji. Mpangilio wa kocha ndio utamfanya mchezaji acheze ama asicheze. Leo utamtaja Ajibu ni utayari wake, kwani labda siku anayoamka vibaya ndio huwa mwalimu hakumweka katika mipango yake katika kucheza mchezo huo. Ila ifahamike sio Ajibu peke yake asiyepewa nafasi ya kucheza, wapo wenzake hawajacheza ligi kabisa mpaka sasa. Nadhani ni swala la muda tu, utafika wakati watacheza, hivyo wasikate tamaa, alisisitiza Rweyemamu akisema kuwa Simba ina wachezaji 28 wanaohusika na mchezo ni 18, wanaoingia kucheza ni 11 na wanaoingia kutokea benchi watatu, pia 22 wa timu za vijana wanaotakiwa wawe sehemu ya kikosi cha kwanza. Kikosi chao ni kipana kabisa katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kukosekana kwa Ibrahim Ajibu katika michezo mbalimbali au kukosekana katika nafasi ya kwanza ili kuonesha kile kiwango chake sio kwa matakwa ya kocha, bali ni mapendekezo tu au jinsi hali halisi ya mchezaji mwenyewe ambayo itaweza kumfanya aweze kuingia katika kikosi cha kwanza au cha pili. Lakini pia ikumbukwe wekundu wa Msimbazi Simba wana wachezaji wengi kama ambavyo ameweza kutujuza kuhusiana na wachezaji wote ambao wako katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na sio wote wanapaswa kuingia katika uwanja, bali wataanza first 11 ambao wanaweza kucheza, lakini kutakuwa na ambao watawasaidia pakitokea majeruhi, pakitokea nini, chochote kinachoweza kutokea uwanjani, basi kunao wa kuwasaidia ambao wanakaa benchi, wanakaa watatu au zaidi ya hao. Tuandikie maoni yako kuhusiana na kipaji cha Ibrahim Ajibu kinaonekana kimeshuka kiasi cha kwamba mashabiki mbalimbali wanambeza mtaani. Kwa nini hana moto kama ambao alikuwa nao zamani? Ukisikia Ibrahim Ajibu unatamani kumuona, unatamani kushuhudia kweli yupo katika mchezo fulani na unajua mbwembwe zake au hapo uwanjani. Tuandikie maoni yako, sisi tutapita nayo muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Karibu ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo.